Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, tuko Afrika bado, na hii ni moja ya shughuli ambazo zinafanyika humu katika bara letu Afrika, hasa upande wa kilimo, ambapo kinachoendelea hapa ni kuchimba kisima kwa ajili ya kupata maji ya kumwagilia. Sasa kisima hichi kinachimbwa kwa mkono na mchimbaji kwa sasa yuko mita zaidi ya 15, kwa maana ya futi zaidi ya 50. Ameshaenda chini umbali wa futi zaidi ya 50, na kinachoendelea pale, umesikia mluzi huo? Mluzi huo manake anamwelekeza aliyeko juu hapa avute, kwa sababu maji ameshaanza kuyapata, kwa hiyo kuna tope. So kinachoendelea ni kwamba anakuwa anajengea ile sehemu ambayo maji yameanza kupatikana, anajengea kwa pembeni tofali. Kwa hiyo tope lile ambalo linaambatana na maji ndo linakuwa linapandishwa sasa hivi. Kwa hiyo linakuwa linapandishwa namna hiyo. Kwa hiyo inashushwa ile dumu ambalo limekatwa, limefungwa vizuri kamba. Alafu juu hapa mtaalamu huyu anasokota namna hii kwa ajili ya kupandisha hilo tope ambalo limeambatana na maji ambayo yameanza kupatikana pale chini. Utayaona hayo matope, ndio hayo hapo. Tope limeambatana na maji, mtaalamu anachukua taratibu. Anakwenda anamwaga pale namna hiyo. Yes, kwa maji yameanza kupatikana pale. And then anarudisha kule chini, anarudisha chini kwa ajili ya yule mchimbaji. Unaweza kuona mambo hayo, mambo mazuri kabisa ya Kiafrika. Yes, ndio shughuli zinazoendelea huku shambani. Na hapa shamba hili ni kwa ajili ya parachichi. Sasa parachichi inahitaji, siwezi kusema maji mengi hapana, lakini inahitaji maji ya mara kwa mara tuseme. Kwa wanahitaji kumwagilia kwa kipindi ambacho mvua zinakuwa zimekata. Kwa hiyo tunalazimika kuchimba visima kama hivi kwa ajili ya kurahisisha umwagiliaji. Kwa hiyo bado anaendelea kutengeneza pale chini. Ngoja nivute kidogo. Tuvute kidogo tuongeze na mwanga. Yule kule yuko mbali kidogo, ni umbali wa mita zaidi ya 15 ambazo ni sawa na kusema futi zaidi ya 50. Ndiyo maji yalianza kupatikana. Unaweza kaona kwa mbali sana kule kuna kama maji maji yanacheza, na mtaalamu anayechimba ndo yuko pale, yuko chini pale kabisa. Kwa saizi anachokifanya, anatia maji kwenye dumu lile, hayo maji pamoja na matope, alafu atatoa signal, atapiga mluzi kwa ajili ya, akishapiga mluzi huyu huku juu anajua kwamba hapo tayari dumu lile limejaa, kwa hiyo naye anaanza kuvuta. Alafu baada ya muda, umesikia signal hiyo, manake dumu limejaa, inabidi tuanze kuvuta. Ndio shughuli zetu hizi za Afrika. Tufanye mambo hayo kwa ajili ya kupata maji ya kuja kumwagilia shamba hili ambalo liko maeneo haya ambalo tayari nilitia vipeke au mbegu za parachichi kwa sehemu, na tutazidi kuongeza kadri. Viko vipeke zaidi ya 100, viko 120 na kitu hivi, 120 na kitu. Kwa baadaye tutavifanyia grafting baadaye huko Mvua zikianza na miche hiyo ikiwa imeshaota, tutafanya grafting hapa hapa na zitaendelea hapa hapa. Kwa hiyo mzigo mwingine huu hapa umefika. Naona. Kwa hiyo mwamba pale anakwenda kumwaga. Yes, alafu anashusha tena. Yes. Sasa kuna tekniki ambayo ndo huwa inatumika kuweza kujua sehemu ambayo ina maji haya. Nafikiri ukiangalia katika channel hii utaona kuna sehemu tulirekodi mtaalamu akiwa anatafuta. Aha. Okay. Safi kabisa. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa hivi sasa ni anachimba huku anapigilia tofali huku pembeni. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna mchanga ambao tayari ameshachanganya na cement. Na cement yenyewe ile pale, mchanga ule kule. Kwa kila anavyozidi kwenda chini, anavyosogea chini kidogo, anachukua tofali. Hizi ni tofali za kuchoma zile, hizi unazoziona hapa. Kwa anachukua tofali anakuwa anajengea kwenda chini, yani anaanza kujenga kutoka juu kwenda chini kadri anavyozidi kukuta maji, ili aweze kufika level ambayo maji yanakuwa tayari ni mengi. Yani anaendelea kushuka huku anajengea kwa juu mpaka afike chini ambako maji ambayo tayari yanakuwa yamekusanyika yanakuwa ni mengi kiasi kwamba ni rahisi kushusha ndoo au kushusha mpira fulani hivi kama mtu anatumia generator kwa ajili ya kuweza kupampu maji kuyavuta juu, au kama mtu anatumia mikono manake tatumia utaratibu huo huo kama unavyoona hapo, ndoo inashushwa kule chini alafu maji yanapandishwa, au kuna ile pampu ya mguu vile vile, si ndio mtaalamu? Ile ya kukanyagia hivi, ile inakuwa shilingi ngapi ile?
Kulingana imetofautiana.
Ah, zimetofautiana bei eh? Kwa kuna ile pia ya kukanyaga au ya mkono mtu anafanya hivi sha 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 sha, au unazungusha tu maji yanatoka.
Au unazungusha ukizungusha hivi natoka
Kwa hiyo tutaangalia nini tutakachofanya kulingana na uwezo. Kuna option pia, kwa sababu huku umeme uko mbali kidogo, umeme uko mbali kule, mwingine uko nyuma huko ni mbali kidogo, ni mbali. Kwa hiyo na ukisema uweke sola huku kidogo, wanaweza kapita watu ambao wana nia ovu wakapita nazo, kwa sababu hamna watu wengi sana, watu sio wengi sana. Kwa hiyo tutaona nini cha kufanya. Muhimu kwanza tupate maji. Kwa hapa ni mtaalamu anapandisha tena, maji hayo matope, wakati mtaalamu kule chini anaendelea. Naona mambo haya. Kwa anayapunguza, anapunguza, anapunguza, baadaye anaanza kujengea. Anapunguza, anajengea, anapunguza, anajengea mpaka yapatikane maji ya kutosha kabisa. Yes. Mzigo huo hapo umefika. Ndio unamwagwa kama hivyo. Oh yeah. Mapi African Channel, hakikisha tu una subscribe, una like, unatuandikia comment yako hapo. Alafu tunaendelea kujua kama tuko pamoja. Na je, ungependa wataalamu hawa wakutembelee kwako kufanya hii shughuli? Yes, fungua pale, ngoma inaenda. Ngoma inaenda namna hiyo. Yes. Kwa imefika chini. Naona ni okay. Hizi imekata tu za nani za baiskeli zile masahani ya baiskeli yale.
Sahani ya baskeli na hii ni bomba lake na hii peda ya baskeli.
Okay. Bomba lake kama pedali ile. Hizi bearing umepata wapi hizi? Hizi za huku ni za nini?
Hizo tumezinunua tu.
Hizi huwa za guta au ni za pikipiki au ni za kitu gani hizo?
Ni
Mbona kubwa sana, sio za baiskeli.
Ni sio za baskeli, ni za guta na nini na hii kwenye mashine ndogo ndogo hizi.
Sio za baiskeli hizo. Ah, tuseme kwenye mashine hizi kama za kusaga hivi au nini?
Ila sasa hii haisaki. Hii inaweza kama ya kupepetea mahindi au mpunga, ndio inakuwa ndogo.
Ah, okay. Ah, inakuwa ndogo, okay. Kwa hiyo kuna ubunifu fulani umefanyika hapa.
Hapa tumenunua tunachomelea.
Nachomelea. Okay. Aha. Okay. Haya, basi nashukuru sana na wacha tuendelee kupambana mtazamaji. Hakikisha tu umesubscribe, umelike na umeshare kwa ndugu jamaa na marafiki kuona shughuli ambazo zinafanyika huku Afrika, Tanzania, Iringa, na hii ni Kilolo, sehemu moja ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya shughuli nyingi ikiwepo kilimo. Ni msimulizi wako wa makala katika channel hii, Mapinduzi Mtembezi. Bye bye kwa sasa.